Karibuni kwenye Mapishi Bora. Wiki iliyopita tuliangalia about kiamsha kinywa. Leo tunaangalia nini tunaweza kula wakati wa mchana. Leo tutakuwa na Mr. Ken, ameweza kutupatia wapishi bora mahali hapa. Wataweza kutuelezea ni nini wanapika, ni wanatumia nini kupika chenye wanapika, lakini nasikia leo wanapika mchele. Weza kufuatana nami niweze kukupasha mengi. Tutaweza kuelezewa hizi ni nini, ni nini imechanganywa hapa, juu hata mimi mwenyewe siwezi elezea. Unaweza tuambia hii ni nini? Hii ni mchanganyiko wa nini na nini?
Utaniruhusu niongee kwa lugha ya Kimombo.
Ni sawa tu, haina shida.
So this is a tomato puree combined with blended tomatoes and blended bell pepper and onions.
Aha. Mhm.
But first we start off with frying sliced onions till they are about golden brown. Then we add in the tomato puree and let it reduce for about 5 to 7 minutes. Then we add in the blended tomatoes, onions, and also the bell peppers. Now after that, you add in bay leaf, thyme, and also salt to taste. Allow it to turn until dark red. Now you can add your broth, either chicken or beef, and then add boiled water, and you can now add your rice. Let it boil, and then reduce the heat to simmer the rice, and then you have your rice.
Wow.
Yeah.
Watazamaji wangu, unapotazama hapa hivi umeelezewa jinsi ya kupika mchele. Acha tuangalie hii side ni nini wanafanya na tutajua mengi. Kwa hii meza ninaona kuna mboga na kuna unaweza niambia inaitwaje?
Rosemary.
Kuna rosemary, kuna ndimu, na kuna nyanya, kuna pilipili kama unavyoona. Na kuna hapa hivi mboga ambayo unatengeneza. Unaweza tuambia hii ni mboga unatengeneza ya nini?
Ni mboga natengeneza ni ya salad.
Aha.
So ingredients ni the cabbage, carrot, onions.
Aha. Aha. Mhm.
Unaweka vinegar.
Aha. Hii si maji.
Kuna hapana. Inaitwa vinegar.
Aha.
Na kuna nyanya na some salt.
Aha. Oh, sasa utaweka hii ama?
Hadi hizo nitachanganya lakini ni baadaye.
Aha.
Yeah, na salt to taste.
Na salt test.
Yeah.
Naonanga watu wengi wanaweka nini, wakitengeneza hii mboga wanaweka mafuta. Ni vyema kuweka mafuta ama nini? Ama
Yeah. Mtu anaekanga mafuta to make it a little bit shiny.
Oh, ikuwe tu shining.
Glossiness, yeah.
Wow. So mtu akienda kukula mchele ama wali wake atatumia hii.
Yeah.
Okay.
Naam.
Sawa. Fuatana na mimi nikuonyeshe mengi na makuu.
Kuna nyanya, kuna vitunguu hapa hivi, sijui ni mchanganyiko wa nini, siwezi kuelezea hapa hadi siwezi kuelezea nini. Naona kuna mafuta hapa. Unaweza niambia hii ni nini?
So hii ni bay leaves na tunaitumia kwa food, tunaifanyanga, tunaiwekanga kwa food kutengeneza the aroma.
Aha. Mhm.
So mostly hai add any spice ama any taste, but the aroma.
Aha. Mhm. Aha.
Yes.
Na hizi unaweza tuelezea una wewe sasa kazi yako hapa ni?
So the reason as to why I'm here, mi ndo nitaenda kupika hii meat.
Aha. Aha.
I will be preparing beef ragu.
Aha.
So what I have done is the mise en place. Mise en place ni kumaanisha nimeprepare kila kitu yenye nitahitaji.
Aha. Aha.
So nime prepare everything and then nime put everything hapa ili nikienda kupika ikuwe easier.
Mhm.
I will just be coming and picking what I need.
Mhm. Okay, na hii ni mchanganyiko wa nini na nini? Juu naona hii side ni kuna vitu viwili tofauti kabisa na siwezi tofautisha gani ni gani na nini ni nini. Unaweza nielezea?
This is garlic.
Aha, garlic, ginger.
Hii nayo ni ginger.
Aya, na hii ni mchanganyiko wa nini?
So hapa kuna carrots, kuna celery stalks na kuna red pepper.
Aha. Aha. Aha.
Na hapa kuna chilies, red chilies.
Ni lazima waweke chili ama?
Yes, kulingana na beef yenye tunatengeneza beef ragu, chili actually, as you can see, they are in plenty number, they're in large quantity, ni kumaanisha it's a key ingredient in this meal.
Mhm. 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 Wow.
Yes.
What about the nini here?
These are called celery leaves.
Aha.
Hizi nazo ni celery stalks, and what I need for this recipe ni stock.
Aha. Mhm.
So nimetoa stock and then I've put the celery leaves aside just in case I might need them later.
Mhm. Mhm. Wow. Okay, thank you a lot. Tunaweza endelea kujua mengi na tutajua tu, wacha tuone vile vyakula hivi vitaiva itakaa kala gani. Juu nimeona we hii hapana.